Nenda kuongea.
Ah, utaenda kwa kaka yako kuongea.
Yaani usiniambie kabisa kwa sababu wewe hujui kinachoendelea.
Ah, kwanza kaka yako mwenyewe yule pale.
Twende. Uncle, kaka. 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 Amka bwana wewe, saa mchana wote unalala huu mchawi bwana wewe. Unaweza kufanya kazi una nini sasa? Yaani wewe kakaangu bwana una mambo ya ajabu kwa sasa nini?
Kuhusu nini? Huyu bwana mimi nimekuletea mashtaka. Huyu baba akakimbia majibu. Tumetoka hospitali, tumesema tutoke nyumbani tuende hospitali tukapime, mwenzangu kanikimbia karudi nyumbani. Sasa maana yake si nini? Kukimbia majibu.
Hapo mimi sishakwambia usiniambie nimekimbia majibu. Yaani
Umekimbia majibu.
sikiza nikuelekeze kaka. Huyu mwanamke wangu mimi, huyu mke wangu ana matatizo.
Mimi nina matatizo.
Wewe una matatizo.
Yapi?
Sasa unaweza kumwambia mume wako kakimbia majibu?
Umekimbia majibu.
Nimekimbia majibu uliniona?
Mimi nataka niulize. Kati ya wewe na wewe, nani mwenye majibu kati yenu?
Majibu mimi nimeacha kule hospitali. Kutokana mwenzangu akimbia majibu, mimi inabidi niache majibu nimfuate huyu.
Mimi sijakimbia majibu.
Umekimbia.
Sijakimbia majibu.
Umekimbia.
Nimekimbia majibu simekuacha na wewe.
Ah, utaniachaje nayo mimi?
Mimi nimekimbia. Mimi nimepima, daktari kaniambiaje?
Ehe.
Subiria kwanza usikilizie majibu yako. Nimetoka nje natembea tembea, nazunguka zunguka, najikuta niko nyumbani.
Unajidanganya. Ah, umesikia?
Sasa hapo mimi ninakosa gani? Na nikajua mke wangu atakuja nayo majibu.
Kosa unalo. Siwezi kuja nayo mimi majibu. Siwezi kuja nayo mimi majibu. Majibu unatakiwa tusubiri wote pale.
Mimi na wewe ni mwili mmoja, kitu kimoja. Ukichukua wewe majibu, nimeyachukua mimi.
Wewe. Hapana.
Sasa kwa hiyo wewe majibu una na wewe majibu una.
Sina.
Majibu anao dokta.
Sasa mimi nawasaidia nini? Niwasaidiaje? Labda mimi niwasaidiaje? Niende nikachukue mimi majibu ama
Sasa hapo cha kufanya utusaidie kama mkubwa unatusaidia nini?
mimi naona cha kuwasaidia nyie ni makofi
Mpige nani makofi?
na uzembe.
Uzembe gani? Yaani mimi unyanyue mkono wako huu hapo nipige.
Sasa uona tupige kwa kosa gani sisi? Uona tupige kwa kosa gani?
Basi ondokeni.
Yaani hapo leo ndo yaani leo ndo nimekuamini, unaniambia mimi siku zote kaka yako hana akili.
Nyie mmekuja kuomba ushauri au mmekuja
Leo nimekubali.
Ndo kila siku nakwambia, kila siku nakwambia tuondoke.
Kaka yangu kweli hana akili. Tuondoke mke wangu.
nendeni.
Ndio tunaondoka. Wewe mtu gani mpaka sasa hivi miaka inaenda hujaoa?
Eti.
Unakaa na watu wanalalamika kila siku kwenda kuoga.
Au jogoo kwani mtungi?
Kwa ukweli. Na kwa taarifa yako majina wote wanajua michezo yako. Ushaanguka na mabati mara tatu wewe.
Na arudi huyu. Huyu arudi.
Tuondoke mke wangu.
Ah, kumbe ndio wewe nilisikia mabati yanalia pala pala, kumbe ndio nakula chabo eti.
Uoe.
Yaani mdogo wangu wa kuzaliwa pamoja unalia chabo, unanilia chabo mimi? Haya bwana. Unabahatika kwa kuolewa. Nini? Hivyo hivyo utajua tu umeolewa hujaolewa kwa sababu mla chabo ni mtu aliyeolewa. Sasa wewe endelea.
Na sasa tokeni hapo.
Wewe kunizalalisha mimi. Tutakutana. Na utakuja kunikumbuka, mimi nakwambia. Mimi nakwambia nitakuja kukumbukana.